Tu risasi.
Kwani wamepiga risasi?
Mwaona anavyotufanya, piga tu risasi.
Wamefanya vibaya. Kwa nini?
Wamefanya nini? Na watu wanaandamana kwa amani.
Kwa nini?
Wamefanya nini? Ni kama katiba tuijui sisi, mnatupigia tu marisasi hapa.
Aya, mwingizeni hospitali, mwingizeni mbio hospitali, mbio mbio, ingizwe hospitali.
Mambo gani ya kupiga tu risasi? Hospitali, kwa amani wametupigia risasi Bullet ndio hizi hapa.
Hebu hizo bullet, hebu bullet.
Kwa nini wanatoa bullet? Ndio hizi bullet, ndio hizi hapa.
Naomba kuona hizo bullet.
Na mmoja wetu ashapigwa risasi kule, mmoja wetu ashapigwa risasi kule.
Mmoja wetu amepigwa risasi. Tuna sisi twatembea na amani, lakini ikifika wakati mambo ni haya inakuwa urongo.
Sio vizuri anavyotufanya. Kwa nini wanafanya hivyo? Sio fair kabisa.
We know our rights, inavyokwenda sivyo jamani.
Ngoja tuampigia
Ukimpiga mtu risasi.
Hawafanyi kitu kizuri, hawafanyi kitu kizuri.
Saa, mshughulikie Digida, mshughulikie mtu wetu haraka haraka.
Ni live bullet.
Ni live bullet.
This is a live bullet that has been fired at me right now by a police officer, na hii ni damu yangu, hebu angalia.
Umepigwa sahi. Eish.
Angalieni tu vile nakaa. Just for nini nimebeba mimi naweza umizana mtu? Nini nimebeba naweza umizana mtu?
Nothing.
Kadera kwa kazi yake simuulizi kitu yote. Mbona angalia. Ruto, mali huko. Damu yangu haijamwagika bure. Haijamwagika bure. Wenye umeua ni kidogo, utatua si wote. Utatua si wote. Tunapigania haki yetu. Hiyo wote ni mavijana hawana do. Hao wote ni mavijana hawana do. And you have the guts. Hebu angalia. Angalia tu. Angalia hapo vile nakaa. Mr. President, mali huko. Tunaendelea na kazi yako.
Power!
Stop killing us!
Mbio mbio.
Who is inside the building? Again, we are live at Mombasa. That is the place where the shooter was at, shooting at people. Kutoka Mombasa, Cafe Point area, ambapo kuwa watu waliokuwa wakiandamana walikuwa wanaandamana kwa amani na walikuwa wanaelekea point yao ya pili pale Posta, ambapo kuwa walikuwa wanaweza kukutana, lakini hii haikufikiwa, maanake kulikuwa na mwanamume aliyokuwa ndani ya Cafe Point alitoka nje akiwafukuza, ama tuseme alikuwa anawashtua wanaokuwa wakiandamana ili wasiweze kuingia ndani ya Cafe Point Mombasa. Hii haikufua dafu, maanake aliweza kuumiza vijana watatu na mmoja kuaminika kwamba ameaga dunia, ila hatujaweza kuthibitisha kwamba ameaga dunia, lakini hali ambayo kuwa alikuwa anakimbizwa hospitali ni vigumu sana aweze kuponea kifo. Jamaa anaaminika kuua, kukuumiza na kuwaumiza watu wanne jijini Mombasa. Yupo ndani ya jumba hii hapa Cafe Point.
Wanaoandamana wameweza kumzingira, hakuna nafasi ya kuondoka.
Hakuna venye Wasomali tumewapatia nchi yetu ya Kenya kufanya biashara zao, tumekuwa kwa amani, lakini wanatumia bunduki kupiga watu marisasi, wanapiga marisasi, wamepiga vijana wanne, mmoja wao huyu ni ndugu yake Kennedy ameuliwa, amepigwa risasi ya tumbo. Sisi tunaomba serikali namna hii, tunataka justice. Msomali arudi nyumbani ama ashikwe tumlete tumsalimie.
That is the situation right now in Mombasa. That is the situation right now in Mombasa, whereby jamaa ameweza kupiga risasi watu ovyo ovyo waliokuwa wakiandamana na ameweza kuumiza wanne, mmoja yuko hali mahututi, na tumeweza kumwona ndugu yake ambao kuwa ameconfirm kwamba kweli ndugu yake ameweza kupigwa risasi ya tumbo, na wanaomba kama itakuwa salama afikishwe hospitali na aponee. This is the second exit, so there is no way of him coming out. There is no way of him coming out. The police currently are overwhelmed because the protesters are angered and